Tuonane mzee, unajua mambo lini lakini unatokea kitaa gani vile?
Yeah. Safi. Bwana, mimi natokea kwa huku, niseme kama natokea Makulu maana ndo kitaa changu sana, lakini moja kwa moja mimi nyumbani ni Kibaigwa.
Ah, Kibaigwa.
Kibaigwa Town, KB Town.
Okay.
Yeah.
Hii pale waga kunatokeaga wasanii wakali pale.
Yeah, unajua tukisemea Kibaigwa kuna vipaji, lakini vipaji vya pale havisapotiwi kwa namna fulani. Yaani lakini ukija ukizungumzia kuhusu talent pale ni kuna talent zipo nyingi sana, sio katika usanii tu wa muziki, hata pia waigizaji na vipo yani vipaji vyote ambavyo unavijua vya tofauti tofauti pale vimejaa. Sema support mimi nahisi ndio inakosekana kwa sana, lakini Kibaigwa kama Kibaigwa ina vipaji sana.
Oh yeah.
Yeah.
Mmoja wapo ni wewe.
Yeah, mmoja wapo ni mimi ambaye hapa nasikika hewani.
Kwa nini ukajiita Nasi Msafi?
Bwana, mimi nimejiita Nasi Msafi kwanza katika Nasi, niongelee kwanza katika Nasi. Mimi jina langu kamili naitwa Jonas Madeja. Umeona? Katika Jonas ile nilichukua ile Nasi kama Nasi.
Ndio.
Yeah, lakini baadaye kutokana na mimi, unajua mazingira yangu tangu utoto, nilikuwa ni mtu hata mama akienda shambani lazima bebe maji ya mimi kuoga. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo yani katika ile hali hadi nakuwa ni moja kwa moja nipo katika hali yangu ya usafi usafi. Kwa hiyo kutokana na hilo kuna watu ambao moja kwa moja wakasema bwana huyu ni Nasi Msafi. Umeona? Kutokana na historia ambazo walikuwa wakikaa na mamangu, unajua mamangu mimi ni mcheshi sana. Kwa hiyo wakikaa na watu unakuta wanawapigia pigia story mbili tatu za kuhusu mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku wana wakanipachika jina kama hilo Nasi Msafi, na limekaa Nasi Msafi kama Nasi Msafi.
Karibu sana mwanangu kwenye Vibes za Kitaa.
Asante. Asante, shakaribia.
Oh yeah. Ngoma ambayo unaitambulisha inaitwaje?
Bwana, ngoma ambayo naitambulisha leo katika Vibes za Kitaa inaitwa I'm Sorry.
Kuna mtu namuomba msamaha ni mzee wangu?
Hapana, unajua ukiwa msanii, unajua msanii kwanza washasema ni kioo cha jamii. Kile kitu ambacho kinakuja kichwani, hata kama sio kwamba labda wewe unamuimbia mtu, lakini kinamgusa mtu fulani. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo lakini moja kwa moja sio kwamba naomba msamaha, hapana.
Juxi ana ngoma kali sana kwa sababu huwa anaimba vitu vyake kabisa, lakini ambavyo pia vinamtokea mwingine kwa sababu unajua sisi ni binadamu eh.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kumbe wewe hiki akija kutokea wala nini? Yaani hakuna mtu ambaye unamuomba msamaha.
Hapana, hapana, kwa kweli, lakini ni idea tu ambazo zimekuja.
Okay.
Yeah.
Sawa mwanangu. Imetengenezwa na nani?
Bwana, hii ngoma imetengenezwa na SK pamoja na Drizzy Maker, producer SK na Drizzy Maker pale ndani ya mjengo wa Danta Music, pembeni za Danta Music.
Okay.
Yeah.
Wako wapi hao washikaji?
Bwana, SK ndo mmoja hapo kama hapo unavyomuona pembeni yangu hapa alioshika kamera hii.
SK in the building.
Hola hola.
Sasa mbona umemweka jamaa kawa kameramani tena babu?
Yaani yeye mwenyewe kasema kwamba yani leo mimi nikienda pale nataka nikae tu pembeni kama utani-introduce wewe.
Sitaki niuke.
Hivyo yani.
Ah, basi kama kashakupa warning fresh.
Ya hivyo.
Okay, tuisikilize ngoma alafu baadaye tukuje tuzungumze na mwanetu anaitwa Nasi Msafi, ngoma yake inaitwa I'm Sorry, lakini yeye haombi msamaha wala nini.
Sawa sawa.
Wewe kama utaweza kuitumia labda kuomba msamaha kwa mtu wako ambaye umemkosea, fresh, ngoma hili hapa.
Simu yangu kitunguu, ukishika lazima machozi. Weko wangu kama mguu, shachoma na miiba na kuchoka uniwezi. Wanijua playboy na unaniona na I wanna change it now. I
Unajua watu tunakosea sana siku hizi.
Na iko wazi, iko wazi.
Makosa yamekuwa mengi kichizi mwanangu. Kwa hiyo umetusaidia kwa namna moja ama nyingine, tutajitibu na hili goma.
Ndio. Kweli.
Lakini cha msingi tu ni kwamba lipatikane kwenye platforms babu, tusije tukakugongea hodi, oya tunaomba ngoma turushie Bluetooth.
Bwana. Bwana, mimi niwaahidi kitu, niwaambie kitu kwamba hii ngoma hivi, yani haina siku mbili tatu itaingia katika platform.
Itaingia kule ni aje.
Yes.
Oh yeah, safi sana mwanangu.
Yeah. Yeah.
Unajitahidi sana kuimba, kitu gani kinakujenga? Unafanya mazoezi sana, unaigilizia watu au unaendaga porini unapiga makelele unarudi?
Yeah. Mimi niseme kiukweli, kila kitu kina nafasi yake. Unajua si kwanza kuhusu unaposema kwamba naimba sana au labda sijui najitahidi kuimba, ni kwamba si kwetu kwanza kipaji cha muziki kipo.
Yaani kwenu familia inamaanisha.
Umeona? Familia yote ni muziki. Yaani babangu mimi muimba kwaya, muimba gospel, umeona?
Ah, okay.
Kwa wapo, yani hata ukija kuangalia baba mdogo na babu na babu wote ni waimbaji, lakini mimi ndio nikaja nikatokea kuhusu swala la nikaingia kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo kuhusu kuimba ipo, lakini pia mazoezi ni ya kuzingatia sana. Huwa nafanya mazoezi mara kwa mara na pia huwa napenda kujifunza kwa wasanii tofauti tofauti ili niweze kupata vitu ambavyo sina. Mimi najua kwamba hapa nilipo sio kwamba nimekamilika. Kuna vitu ambavyo nahitaji nivipate zaidi na zaidi ili niweze kujengeka. Hapa sipo nilipofika.
Okay.
Yeah.
Safi sana mwanangu. Kichupa na chenyewe tunakisubiri.
Bwana, kichupa hichi muda sio mrefu kipo kinapikwa.
Kimeshafanyika au ndio kinafanyika?
Kipo kinapikwa mzee. Yeah.
Ah, okay. Mmeshaanza kuingia location yani mna Ah, okay, sawa mwanangu.
Yeah. Location ishaanza kuingia.
Sasa Kibaigwa ni maeneo ambayo tufahamishe yanaruhusu wasanii wadogo kufanya show na wakaingiza mkwanja.
Yeah. Niseme Kibaigwa, ukisemea kuhusu wasanii wadogo kufanya show na kuingiza mkwanja, hilo lipo, lakini yeah.
Au sio? Uhakika, mimi nikushukuru sana kwa hizi story ambazo tumezichapa na najua goma litaendelea kusikika kwenye Vibes za Kitaa, lakini pia if God wish kwenye sessions zingine kama Micharazo Time fresh.
Yeah, yes. Yeah. Da. Mimi niseme nashukuru sana bro. Nashukuru sana bro kwanza kwa support yenu ambao mnatunyanyua sisi vijana wadogo. Kiukweli yani napata sana moyo kutokana na hivi vitu ambavyo mnazidi kufanya. Hata sisi tunavyoingia mastudio kweli tunajua kuna watu ambao wanatusupport. Kuna watu ambao wako pembeni wanatushika mkono, bwana tusogee mbele sehemu fulani. Kwa kweli mimi nishukuru sana hiyo. Nishukuru Dodoma FM na watu wote ambao wanasupport kazi za wasanii wadogo.
Au sio?
Yeah.
Shukuru na DJ Jackie maana tapeli.
Ya DJ Jackie yeye namshukuru sana, namshukuru. Hapo alipo asije hata akaniunfollow bwana, namshukuru sana. Yeah.